Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa bana. Sekeseke la dabi linazidi kushika kasi kweli kweli. Sasa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma amesema serikali haiwezi kuingilia mgogoro unaoendelea kuhusu mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga kutokana na kuwepo malalamiko inayosimamia soka nchini ambayo ni TFF. Mwinjuma amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga aliyetaka kujua hatima ya mvutano wa timu mbili za Simba na Yanga pamoja na TFF. Shughuli za mpira wa miguu una mamlaka zake za kimataifa na kitaifa, na tumekiwa tukisisitiza mara kwa mara serikali kutoingilia moja kwa moja, kutoingilia uendeshaji wa shughuli hizo ili kuepuka kuja kufungiwa na FIFA kwa nyakati hizi. Hata kila timu nchi yetu inafanya vizuri katika uendeshaji wa shughuli za mpira wa miguu. Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, kuhusu mchezo unaosema serikali inafuatilia kwa karibu jinsi ambavyo mgogoro huo unaendelea kutatuliwa, lakini huku tukijaribu kwa kiwango kikubwa kutoingilia moja kwa moja maamuzi ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Amesema hayo Hamisi Mwinjuma. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali hapa wameweza kucomment. Wa kwanza kabisa anasema tunaomba uposti na klipu polisi wanapiga watu. Wanasema watu wa no reform no election, kwani umeshalipwa mbona mmepotea? Wanasema safi, shule inaongea, kamati hapo hapo, kamatia hapo hapo mheshimiwa, taratibu zitatatuliwa na mamlaka husika. Wanasema mambo ya mpira tuacheni nayo hadi tuhakikishe CCM wameng'oka madarakani, no reform no election. Wanasema hatuchezi hata serikali waingilie. Hatari sana. Wanasema basi wameisha. Wanasema mnatoa kisaikolojia, no reform no election. Wanasema mada ni moja tu, no reform no election. Wanasema Simba na Yanga washakuwa kama sisi. Wanasema mikeka ya leo iko tayari. Bana comment nyingi sana. Wanasema sisi tunaomba kufahamu kiongozi aliyotoa taarifa mageti yasifunguliwe tarehe 8 tu, huku kwingine tuacheni Yanga na TFF na bodi ya ligi, tuna kazi nao maalum. Wanasema dabi ipo pale pale, mimi ndiye msemaji wa mwisho na nishasema bana. Comment ni nyingi sana. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.